Majina naitwa Edward Laizer, ni diwani wa kata ya Saranga, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya huduma za jamii wa halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo katika jiji letu la Dar es Salaam. Leo tumepata bahati ya kuungana na kituo hichi cha huduma kwa watoto wenye uhitaji cha New Life for Girls. Kikweli ni kituo ambacho kimetubariki sana, na tuliungana na wana KC Knowledge Center ambao kiuasisi imekuwa ikilelewa sana na wenzetu pia wa TGNP, ni waanzilishi hasa, ni mawazo yao yaliyoanzisha kuwa na vitu kama hivi, na tunavyo si Saranga tu, ni ndani ya wilaya ya Ubungo, ndani ya wilaya zingine za mkoa wa Dar es Salaam, lakini ndani ya nchi yetu ya Tanzania tuna KC nyingi tu ambazo kwa baadaye tukia kuungana mikono sasa, tukijoin hands, tunapata kitu kikubwa ambacho taasisi yetu ya isiyo ya kiserikali ya TGNP baadaye inaweza sasa kuona ni vitu gani ambavyo vinaweza pia vikaishauri serikali au pia vikaibua, ambavyo vingi tumeona vimeleta tija kubwa sana ndani ya jamii yetu kupitia TGNP, lakini pia kupitia Knowledge Center hii. Kwa Knowledge Center hii leo tumekuja na kitu cha tofauti. Hatujaja na tu kuangalia changamoto uchumi wa wanawake, hapana. Leo tumeona kama wanawake wa Saranga kupitia KC wameona ni jinsi gani ya kuja kuonyesha wanamke wao kwa kutembelea kituo cha watoto wenye uhitaji. Watoto wenye uhitaji hawa tumefika katika nyumba hii, kiukweli tumeweza kuja na kitu tulichokuja nacho, na tumeona mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni mawazo makubwa ya muasisi wa kituo hichi Consola alivyoweza kutengeneza this House for the Hope. Niseme ni kitu ambacho ni cha tofauti. Wengi wamezoea kuwa na orphanage center. Tuna discourage orphanage center, tuna discourage vituo vya watoto yatima, tuna discourage nyumba za wenye uhitaji. Usimuite mtu yatima tu kambandika lebo ya uyatima, hapana. Muite mtu mwenye uhitaji. Kwa hiyo tuna discourage. Sasa dada Consolata, yeye Consola ameweza kuona kwamba aanzishe nyumba ya matumaini. It's a New Girls for Hope, New Hope for Girls. Yani ni nyumba ya matumaini ya watoto wa kike. Wako hapa ambao wako primary, wako ambao wako sekondari, lakini tunaona pia ambao wako chuo, lakini pia tunaona wengine ambao wamemaliza chuo na wanatafuta kazi. Kwa hiyo kazi hii nzuri ya muasisi Consola inahitaji kuungwa mkono na kila mmoja mwenye nia nzuri na matumaini mazuri na mwenye kuitakia nchi yetu mema, kwa sababu kuwa na kituo kama hiki ameiapisha serikali na majanga makubwa kuwakusanya hawa watoto ambao wanahitaji, wangeweza kwenda kwenye mitaani, wakaenda kuwa watoto wa mitaani, wakaenda kufanya vitendo vibaya, wakawa panyarodi, wakawa machangudoa. Lakini leo yote hayo yameepuka, lakini ni kwa sababu ya mtu mmoja aliyeamua kubeba dhamana ya kuwabariki watu wengine ili na yeye apate kubarikiwa. Yeye ana watoto wawili tu, lakini saizi ana watoto 58 wengine ambao ni sio wa kwake, biological children anao wawili, lakini amejiongezea mzigo wa watoto 50 na kuweza kubeba dhamana hiyo. Tunapaswa kuunga mkono juhudi zake kama Watanzania, lakini pia kama watu ambao tuna hofu ya Mungu, na pia watu wenye passion ya supporting, passion for the help, kama wengine ambao tumekuwa tukifanya kazi hii kwa muda mrefu ya kubariki watoto wenye uhitaji. Kwa hiyo kituo hichi mimi nikijifunza kikubwa sana. Kwanza ni ujasiri walionao watoto hapa na kuona kwamba they feel home, wana feel kwamba wako nyumbani, hawafeel kwamba wako kituoni, hapana. Lakini ni kwa sababu ya courage ambayo yeye Consola mwenyewe amewajengea watoto kujisikia wako katika kituo cha matumaini, wako nyumbani, wako nyumbani. Wengine wana wazazi wote wawili, lakini kwa sababu ya uhitaji walionao Consola ameweza kuwachukua akawaweka mahala hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini pia baada ya kuguswa hapo, tunaona kuna watoto ambao wana vitu ambavyo pia tuna uwezo. Ina maana nisingekuja huyu mtoto anayetaka kusoma tour guide. Tour guide ni career yangu mimi ambayo naifahamu vizuri sana.
Kwa jina naitwa Zahara Omari Mzee, natokea Kituo cha Taarifa na Maarifa Kivule. Na nimetembelea leo KC Saranga. Leo wanafanya maadhimisho ya siku ya mwanamke, na KC Saranga leo wamefanya kitu kizuri sana, kutembea kwenye kituo cha watoto, na kituo hichi kina watoto wa kike watupu. Tumewaona na tumeongea nao Na pia KC Saranga ilisaidia kutoa kile ambacho walichokuwa nacho, tumeshare nao vizuri sana. Yaani nawapa pongezi sana KC Saranga, hichi chenyewe walichokifanya leo mimi mwenyewe amenisurprise. Ni kitu kizuri. KC tunafanya vitu vingi, lakini wao wamefanya vizuri zaidi kwa sababu wao ni watoto ambao wanahitaji upendo na wamefarijika. Tumecheza nao, tumeimba nao, wamefurahi na tutakuwa nao kwa ajili ya kuwasaidia kazi mbalimbali. Leo tutapika, tutafua, tutaosha vyombo, tutafagia.
Naitwa Maria Justin Mwigune, mwenyekiti wa kituo cha taarifa na maarifa kata ya Saranga. Tupo mahali hapa ambapo ni New Hope, kituo cha kulelea wadada ambao zamani walikuwa wakiishi katika mazingira magumu, lakini akajitolea mama ambaye ana moyo, ambaye aliweza kuguswa, akawakusanya, anakaa nao hapa nyumbani kwake. Tupo katika mtaa wa Stopover. Siku ya leo ni siku maalum sana kwetu sisi kama wana KC, tukielekea kwenye siku ya mwanamke duniani. Sisi kama wana kituo tumeamua wote kwa pamoja kwamba maadhimisho yetu kama KC kata ya Saranga tutakaa na hawa watoto kwa siku hii ya leo, kwa ajili kwanza kwa ajili ya kuja kuangalia na kuwatambua na kushinda nao na kusikiliza changamoto zao, na hasa tukielekea kwenye siku ya mwanamke duniani. Imekuwa ni faraja kubwa kwetu kwa sababu diwani pamoja na viongozi wote wa kata ya Saranga wameweza kuungana pamoja na sisi kwa ajili ya tukio hili, kwa maana halisi kwamba wameweza kutuunga mkono kama wamama. Kiuhalisia hawa watoto walikuwa wanaishi kwenye mazingira magumu, lakini wamepata mtu ambaye aliweza kuguswa na amewaweka katika nyumba, anaishi nao kama ni watoto wake. Na mara nyingi nimekuwa nikitembelea hapa kwa dada Konzla na nimekuta hao watoto hakuna utofauti malezi kati ya watoto wake na watoto hawa. Kituo hiki kinahudumia watoto zaidi ya 200. Lakini katika hao 200 la maana ameongezea na watoto wake. Kile anachokipika yeye na anakula pamoja na watoto wake na yeye mwenyewe. Lakini kwa sisi kama KC tumejifunza nini kwa dada Consola? Hao watoto wanateswa na nani? Ukisikiliza simulizi zao ni wamama wengi. Wamama tunadai ukombozi. Lakini kama wamama kabla tujadai ukombozi, tujaribu kwanza kuepuka hili la unyanyasaji wa kijinsia.
Kwa majina naitwa Cecilia Alphonse Wambura, nasoma Mzumbe, Chuo Kikuu cha Mzumbe, Public Administration. Tumefurahi sana ujio wa Saranga Knowledge Center, mama zetu, kaka zetu, baba zetu na dada zetu kuja nyumbani kwa siku ya leo na kushinda nasi na kushiriki shughuli mbalimbali, lakini kipekee kwa ugeni wa diwani wetu Edward Laizer kwa kufika nyumbani kwetu Kimara Stopover. Familia yetu ina jumla ya watu 62. Ni New Hope for Girls Organization, baba na mama na watoto wake wawili wa kuzaa na wengine wote tuliobaki tunalelewa hapa nyumbani. Karibuni sana kushiriki nasi kama wanasaranga walivyofanya kwa siku ya leo. Lakini pia tunawashukuru wote na jumuiya yote ya Saranga Knowledge Center na wakiongozwa na diwani wetu wa Edward Saranga, Edward Laizer kwa kufika nyumbani. Tunawakaribisha tena na wageni wengine. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.